Hillary Clinton, waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Marekani, ameishutumu serikali ya Rais Donald Trump kwa kuficha ukweli juu ya faili za Epstein. Waziri huyo wa zamani wa mambo ya kigeni wa Marekani, Bi Hillary Clinton, ameishutumu serikali ya Rais Trump ambayo anasema inaficha ukweli kuhusu jinsi ilivyoshughulikia faili zinazohusiana na marehemu Jeffrey Epstein. "Zitoe faili hizo, wanapeleka jambo hili polepole," waziri huyo wa zamani wa mambo ya kigeni aliliambia shirika la habari la BBC la nchini Uingereza huko Berlin, ambapo alihudhuria kongamano la dunia la kila mwaka. Ikulu ya White House ilisisitiza kwamba kwa kutoa faili hizo wamekuwa wamefanya jambo kubwa zaidi kwa waathiriwa kuliko kile ambacho Democratic imewahi kufanya. Alipoulizwa ikiwa Andrew Mountbatten Windsor anapaswa kuwasilisha kesi mbele ya kamati ya bunge, Hillary Clinton alisema, "Nadhani kila mtu anapaswa kutoa ushahidi kwa anayeombwa kutoa ushahidi. Kuonekana kwenye faili si dalili ya kutenda makosa. Andrew amekuwa akikanusha kufanya makosa yoyote." Mamilioni ya faili mpya za Epstein ziliwekwa hadharani na idara ya sheria ya Marekani mapema mwezi huu baada ya bunge kupitisha sheria inayoitaka idara hiyo kutoa taarifa zinazohusiana na uchunguzi wa Epstein. Bi Clinton na mumewe, rais wa zamani Bill Clinton, wamekubali kutoa ushahidi katika uchunguzi wa bunge kuhusu mhalifu wa kingono marehemu Epstein. Bill Clinton atafika tarehe 27 Februari na Hillary Clinton atafika siku iliyotangulia. Trump amekanusha mara kwa mara kufanya makosa na kusema aliachana na Epstein miaka mingi iliyopita. Bill Clinton, ambaye ametajwa mara kadhaa katika faili za Epstein, alikuwa akimfahamu Epstein ambaye alifariki gerezani mwaka wa 2019, lakini anasema alikata mawasiliano miongo miwili iliyopita. Faili hili la Epstein linaonekana kuwa ni jambo ambalo ni zito mno nchini Marekani. Epstein alifariki gerezani New York tarehe 10 Agosti mwaka 2019. Wakati huo alikuwa akisubiri kusikilizwa kwa kesi ambayo angefikishwa mahakamani kwa mashtaka ya biashara haramu ya binadamu kwa ajili ya ukahaba bila nafasi ya kuachiwa kwa dhamana. Kesi hii ilikuja zaidi ya muongo mmoja baada ya Epstein kuhukumiwa kwa kosa la kuwauza kingono watoto wadogo na kusajiliwa kama mkosaji wa kingono. Hata hivyo, wakati huo akashtakiwa kwa kuendesha mtandao mpana uliowatumia wasichana kama walio chini ya umri kwa madhumuni ya kingono. Alikana mashtaka yote. Mnamo Novemba mwaka 2025, mabunge yote mawili ya Marekani yalipitisha kwa wingi sheria ya uwazi katika faili hilo la Epstein. Mara baada ya hapo, rais wa Marekani Donald Trump alisaini amri iliyoitaka wizara ya sheria kuchapisha mafaili yote yanayohusiana na uchunguzi dhidi ya Epstein kufikia Desemba 19. Zaidi ya nyaraka milioni 3 zilitangazwa na wizara ya sheria ya Marekani tarehe 30 Januari mwaka huu. Katika picha moja, Epstein alipojibiwa swali kama alijiona kuwa shetani alisema, "Ninaonekana vizuri." Katika video ya takribani saa 2, Epstein anaonekana akijibu maswali ya mtu fulani. Hadi sasa haijulikani ni nani aliyemuuliza maswali hayo au kwa nini video hiyo imerekodiwa. Naibu mwanasheria mkuu Todd Blanche alisema kuwa kwa kuchapisha kwa nyaraka za hivi karibuni, mchakato wa kina wa kutambua na kuchunguza nyaraka umefikia mwisho. Hata hivyo, kundi moja likiwamo baadhi ya wanademokrasia wa upinzani linadai kuwa wizara hiyo inamiliki nyaraka nyingi zaidi bila kutoa sababu za msingi. Nyaraka zilizowekwa wazi na mamlaka za Marekani zimeangazia maisha ya mtaalamu wa masuala ya fedha aliyefariki na utangamano wake wa watu maarufu. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.